Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi nakwenda moja kwa moja katika kikao na ndugu zangu ambao wanawakilisha vijana na pia vile vile mabunge ya wazalendo ama ya wananchi kutoka maeneo tofauti tofauti. Mengi yamezungumzwa, viongozi wa kidini wamesema yao, misimamo ya viongozi tunaifahamu, lakini vyema tuweze kusikia kauli kutoka kwa hawa ndugu zetu walio studioni, maanake wao pia wanawakilisha wengi tu katika mabunge yao. Hivyo basi, kuanzia mkono wangu wa kulia nimkaribishe mwalimu Washika Ongoma ambaye anawakilisha bunge la wazalendo hapa maeneo ya Kibra. Karibu sana mwalimu katika studio zetu. Swale Oyao ambaye pia vile vile naye ni kiongozi wa vijana kutoka eneo la Kasarani. Asante sana kuja studioni. Bethsheba Chibole ambaye pia anawakilisha bunge la wananchi, lakini sana sana wanawakilisha maslahi na mahitaji ya ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Asante sana Bethsheba wakuja. Na Meshak Masiza pia vile vile ambaye anawakilisha bunge la wazalendo katikati mwa jiji la Nairobi. Na kwa leo tutakachoweza kuangalia mustakabali wa taifa, kwamba inafika mahali kwamba tukiwa kila tunaendelea na vita vya kuotesheana kidole, mwafaka wao upatikani. Nataka tuangalie kwa hivi sasa lipi la kufanyika, kwa nini, mbona sasa, ndio mjadala katika siku hii ya leo. Mahali tulipo, mwalimu, kimtazamo wako, nini kinachohitajika cha dharura zaidi katika nchi yetu ya Kenya, tukiangalia kesho na kesho kutwa yetu?
Asante sana ndugu yangu Rashid. Nafikiri kwa huu mswada ni jambo la muhimu sana kuweza kuhakikisha kuwa kama taifa mahali tumefikia, wengi wameaga dunia, na ni jukumu la viongozi wetu waweze kuwa kwa maridhiano. Maridhiano haya yatatuwezesha nasi kuweza kuwa kwa msimamo bora ama kwa njia bora ambayo inatuwezesha sisi kama wananchi kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja. Taifa hili ni letu. Taifa hili halihitaji mtu mwingine. Na nafikiri pilka pilka za hapa na pale ndizo zinazofanya maswala haya yanakuwa magumu, kwa sababu mrengo huu unasema hivi, mrengo ule unasema hivi. Kwa hivyo unapata kuna shida ambayo ya kutofikiana. Na shida hii imekuwepo kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu. Na uaminifu ukiwepo, nafikiri maswala yanaweza kuwa wazi. Na uaminifu huu unatokana pia na watu wetu wa makanisa ama wa misikiti. Unapata maswala yale wanangoja kwanza mambo yanaharibika. Yakishaharibika kilele chake inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo mimi ningeomba kulingana na jinsi ulivyoeleza na kuuliza, imefika wakati lazima kila mtu arudishe uzito wake chini kwa sababu ya taifa. Taifa hili kuna vizazi ambavyo vinakuja. Taifa hili tuko na vijana ambao wapo. Taifa hili tuko na kina mama, tuko na wazee. Kwa hivyo kwa hao wote na siku zijazo hatungekuwa na mtafaruku kama huu ambapo ni watu kumwaga damu, ni watu kutoafikiana. Hakuna nchi nyingine tunaweza torokea, bali ni nchi yetu ya Kenya na ni taifa letu kuu.
Na bila shaka na umeweza kumsikiza Swale anasema kwamba bila kuangalia nani yuko sawa nani hayuko sawa, kimaoni yake wakati umefika tulegeze misimamo, tukae chini tupate maridhiano, maanake Kenya tunaihitaji na Kenya pia inahitajiwa na vile vizazi vitakavyokuja baadaye. Nini kitakachofanyika wakati kufikia leo hii bado misimamo ni vile vile, kila mtu anashikilia kwamba anachokifanya ni sawa, sio wanaoendeza maandamano, sio serikali iliyo madarakani?
Vita vya panzi ni neema ya kunguru. Wakenya tulitekeza wajibu wetu wa kikatiba, tulienda tukapiga kura, na Bwana Chebukati akaamua kwamba fulani alishinda na fulani akaambiwa ya kwamba kwa mujibu wa katiba umepoteza. Hatuna nchi ingine sisi kama Wakenya, na mimi nataka kueleza vijana na nataka kueleza wazee pamoja na akina mama, kama hatujaridhika, miaka 5 katika serikali ni kama siku 5 za wiki. Kesho kesho tutakuwa katika tena uchaguzi wa mwaka 2027. Mahali mzuri ambapo mwananchi anaweza peleka kutoridhika kwake ama hasira yake ni katika debe, wakati ambapo unamfuta kazi aliyekuja na ahadi za uongo na unaandika mtu mwingine kazi kwa mujibu kwamba atatekeleza kile alichokuwa kuahidi. Wakenya wenzangu, mimi niko na swali nataka kukuuliza. Ulichagua kutoka MCA, ukachagua kutoka senator mpaka kwa rais. Swali unafaa kujiuliza kama Mkenya, huyu niliyemchagua, je, anatekeleza kile alichoniahidi? Anatekeleza kile nilichomtuma atekeleze?
Mbunge wangu ananitetea ama anatetea tumbo yake, ananipigania ama anapigania mfuko yake. Na saa zile mwanasiasa anakuja kunitoa nyumbani kwangu niende barabarani, ananipeleka barabarani nipigane na serikali ama nipigane na jirani yangu. Na kupiga jirani yangu kuna manufaa ama kuna hasara? Hatuna nchi ingine. Na paka mwerevu hali panya mjamzito. Sisi sasa ni panya wajawazito, na wakitukula watumalize, kesho kutwa, kesho ikifika hawatakuwa na watu watasimama na wao. Ni fursa hii tunafaa kuchukua kama Wakenya wazalendo, kama Wakenya wapenda amani. Tukae chini na tuongeleshane, si kama Wakikuyu, si kama Wakalenjin, si kama Wajaluo, si kama Wakikuyu, kama Wakenya tujiulize ni nini tulifanya na haikukuwa sawa, na nini tunaweza fanya leo ndio kesho watoto wetu wakuwe na maisha bora. Siasa ambayo ina manufaa, si siasa ya uchuki, uhamaki na maharibifu ya mali.
Na bila shaka umeweza kumsikiza youth leader huyo Swale Oyao akisema kwamba haoni kwamba kuna haja ya misimamo hii kuweza kuendelea, lakini mtazamo wake anasema kwamba njia pekee yake kikatiba tuliyopewa ni kupitia ule uchaguzi unaofanyika. Anauliza tu kimtazamo wake, kuna hasara gani ya kusubiri miaka 5 ikamilike tufike wakati wa kupiga kura? Lakini kabla tusubiri miaka 5, tuwashinikize kuanzia mwakilishi wadi, kuanzia mbunge, mwakilishi mpaka kule kwa ngazi ya juu, wote watekeleze kile ambacho waliahidi kutekeleza. Nadhani hilo la kimsingi kimtazamo wake. Unasemaje Bethsheba?
Mimi naona hivi, suluhu ya nchi yetu iko mikononi mwa watu wawili. Huyu ni president, rais, na mwenye anasimamia upinzani ambaye ni Bwana Raila. Hawa wawili ndio wana suluhu ya hii nchi. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu mirengo yao. Mimi leo nitamwambia huyu kwamba usiende maandamano, lakini akimsikia baba amesema ni maandamano ataenda. Naye huyu naweza ambia huyu mwingine, serikali at least iangalie maisha ya wananchi. But yule mwenye anampenda rais atasema nchi iko sawa. Sasa nini jibu letu kabisa?
Kila mtu ana mashabiki.
Yes.
Kila watu wana mashabiki, wana misimamo yao.
Bas, hawa watu wawili ndio wanajibu la hii nchi kwa sasa hivi. Na kungoja miaka 5 haiwezekani, kwa sababu tayari vile nakwambia sasa hivi Kenya imekufa, imebaki maombolezi.
Meshak, namsikia Bethsheba anasema tusidanganyane kwamba hawa viongozi wawili ndio ambao kimtazamo wake wanaweza kuituliza hili taifa, manake kila kiongozi ana wafuasi wake na wafuasi wote hawataki huyu asikize yule ama yule alegeze kwa yule. Tunafanyaje akisema kwamba taifa kimtazamo wake haliko sawa, tusidanganyane?
Amesema ukweli ndugu Rashid, Kenya imezama. Hapa nyuma ilikuwa inaelekea kuzama, sasa hivi imezama. Ukipata chungu kimevunjika, inamaanisha mfinyanzi aende kutengeza kingine. Shida ambayo iko Kenya ni moja. Tulipobadilisha katiba, hata marehemu Mzee Moi akiamka saa hizi atasikitika sana, maana hakuongoza nchi na degree. Wakabadilisha katiba wakasema lazima mtu akuwe na degree ndio akuwe kiongozi. Hawa viongozi wanapochaguliwa wanaambia wananchi tutaenda kufanya hili na lile. Kufika kule kwenye bunge kunaanza kuchumbiana tena. Wanaanza kutengeneza serikali nyingine kule. Na ile serikali wanatengeneza kule bunge ni ya kusaidiana wao kwa wenyewe kujijenga na kujinufaisha. Sasa mwananchi anabaki pale chini anasubiri, haoni matokeo, anasubiri, haoni chochote. Sasa hii unaona imeisha tu miezi ngapi? 9. Uchumi umesambaratika, na dakika hii wale wako kwenye ofisi hawazungumzi kuhusu uchumi. Kila mmoja akisimama anaongea Azimio, maandamano, Azimio, maandamano. Huyu Raila si chakula, Ruto si pesa. Kilichoko hapo nyuma kulikuwa na shida wakati rais alikuwa kwenye uongozi, alikuwa amefika ukingoni, alikuwa awachilie uongozi, lakini washauri wazuri walimwambia hapana, kama umekwama na uwezi songa, tafuta yule ambaye mtashikana mkono, Kenya isonge. Alifanya uamuzi kama mwanaume na kama kiongozi.
Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba uamuzi huu ambao unauita wa kiwanaume ndio uamuzi ambao wengine wanaamini kwamba ndio uliyumbisha yale yaliyokuwepo wakati wa nyuma, kwamba nao hawako tayari kufuata hiyo njia ambayo unasema kwamba yalikuwa ni maamuzi ya kiume. Na hayo nafikiri ndio misimamo ambayo Beth anaizungumzia kwamba upande mwingine unasema tusiende kwa maridhiano kwa minajili ya kwamba tutakuja tuweke handshake kama wakati ule wa nyuma.
Hayo ni
Kweli.
wale wanaongea hivyo, wanaongea juu, wanaangalia mkono kushikana, lakini ukweli ni kwamba yule rais alikuwa amekwama na alikuwa anahitaji mtu ambaye atamshika mkono wasonge. Alipokutana na huyu kiongozi wa upinzani na mambo yalikuja Yakarejea, Kenya ilianza kusonga, uchumi ukaanza kufufuka na mambo yakajipa. Mambo ikakuwa iko sawa, ukabila ukaisha kabisa. Lakini alipotoka hivi, ninaona ukabila unaanza kunyemelea nchi yake ya Kenya na ubinafsi. Hiyo ndio tatizo, changamoto ndio hiyo.
Na kuna swala ameweza kulizungumzia ndugu yangu mwalimu, na limekuwa likizungumzwa na wengi. Wanasema kama kweli upinzani una haja ya kupigania yale ambao wanaamini, wametoa yale masuala yao mengi, gharama ya maisha, uchumi umepanda, masuala kama pia wakaenda kwenye swala zima la mfumo na msuko wa wale ambao watasimamia uchaguzi wakati ule wa nyuma. Mtu anasema kwamba kwani hakuna njia nyingine wanaweza kutumia kuyashinikiza hayo hayo, ima kupitia asasi za bunge letu la kitaifa, maanake wao wako hapo na wana sauti kupitia wabunge wetu, ama njia peke yake ni hawa vinara wawili wakae chini wazungumze.
Naam, asante sana Rashid tena kwa kunipa nafasi nyingine. Nafikiri tukiangalia taifa letu jinsi lilivyo, jinsi wenzangu walivyobashiri kuwa kuna kuyumbayumba. Wabunge tuliwachagua waende watuwakilishe kule, lakini walipofika kule bungeni wamebadili. Sasa tena si wawakilishi wetu, bali ni wawakilishi wa mifuko yao na familia zao. Na ndio maana unaona saizi mbinu mwafaka ni lazima viongozi wawili wakuja waketi chini, kwa sababu unaona Mheshimiwa Raila Odinga anasema vizuri ya kwamba kuna shida kwa nchi yetu na shida iliyoko ni ya kiuchumi, lakini upande huu mwingine wanasema mambo yako barabara. Mambo hayawezi kuwa barabara kama kweli sisi tunalia, kama kweli Wakenya wanalia. Na njia bora ambayo inatakana ifanyike ni hii ambayo wenyewe wao wawili lazima wafikiane, kwa sababu tukisema twende bungeni, tayari wabunge wamekuwa walafi, tayari walienda kule wakaingia mrengo moja. Mtu hajui mimi nimeenda kuwakilisha watu wangu kule kwa bunge na nilipitia mbinu gani ndio nikaingia bungeni. Kumbuka kule kwa bunge tuko na vyama tofauti. Tuko na wale pia walichaguliwa kiuhuru. Lakini sasa unapata wanapofika kule, kwa sababu ya mifuko yao wanaingiana kwa pamoja na wanakuwa na sauti moja, na sauti yao ni mfuko wangu ukaniinue na tumbo yangu. Na ndio maana tunasema Bwana Rashid, hatuwezi tukasema tena twende bungeni. Bungeni tayari ishafanya nini? Ishashikwa mateka. Hatuwezi sema tuende kotini. Kotini ishashikwa mateka. Pahali ambapo suluhu itakuwa ni hawa viongozi wawili wapatane kiwaziwazi, kwa sababu ukiangalia hata ile jopo, naam, naam,
Mwalimu, nikuulize swali moja. Kwa nini nadhani wakipatana ni nini ambacho kikizungumziwa nadhani kwamba kitaondoa kuyumbayumba? Mathalan, ikiwa unasema kwamba bunge limetekwa, mahakama imetekwa, mfano wewe kifikra zako, endapo watakaa leo katika hii meza, unafikiri ni kitu gani ambacho unaona kwamba kitaweza kutuliza kwa kuyumbayumba?
naam,
Ni nini ambacho unadhani kwamba kitaweza kuafikiwa?
Nafikiri kile naona kitaweza kutusaidia kutoyumbayumba kwa nchi. Nafikiri wao wakisha kuja chini, kumbuka kuwa huyu atatoa maswala yake, huyu atatoa maswala yake, watafikiana. Na kuafikiana huko ni kulenga shabaha kwa mwananchi wa kawaida.
Maswala ya kumshauri, maswala ya kumkosoa rais kufanya kuendeleza serikali yake vizuri, ama maswala gani?
Naam.
Maanake hapo ndo watu wa Kenya Kwanza wanauliza, kikao hichi ni cha nini? Ni kikao cha kutuambia uchumi ufanyeni kwa njia hii ndio utaimarika, ama ni kikao gani?
Naam.
Nataka utafakari hilo, tuende moja kwa moja mwanzo kwa Martin Munene ambaye tunaungana naye kwa njia moja kwa moja. Maanake mjadala ni mpana. Wanaosema kwamba lazima wakae, wale wengine wanauliza tukae tuzungumze nini? Je, yale ya kuzungumziwa hayana njia mbadala? Ni muhimu kuweza kusikia kauli za bunge la wananchi, lakini kwanza Martin Munene, wakazi wa Nyeri wanasemaje?
Naam, asante sana Rashid, na kama unavyosema hii leo wakazi wa maeneo tofauti na haswa katika vikao vya bunge la wananchi wanaweza kupata nafasi, na nataka pia hapa tuweze kuwapatia nafasi waweze kuzungumza kusema yao, na kuna ule ambaye huwa ni kiongozi wao wanasema ni speaker, na nitampa tu nitampa kifaa hiki aweze kuzungumza na watu wake tuweze kusikia ni yapi ambayo wanazungumzia hii leo, ni yapi ambayo wanataka serikali ambayo wengi walichagua wanataka iwafanyie nini. Karibu sana kwa Sema na Citizen, jitambulishe na utueleze hii leo mnazungumzia nini, na pia upatie watu wako nafasi ya kuzungumza.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Francis Jari ama Jaribeba.
Mimi ndiye kiongozi ama spika wa bunge la mwananchi hapa Nyeri County Chapter. Siku ya leo tumekutana hapa katika bunge letu lenye liko hapa Whispers Park tukizungumzia mambo tofauti tofauti, iwepo mojawapo ni mambo ya ajira, ukosefu wa ajira, mambo ya amani na mengine mengi. Na sasa nitawapea nafasi wenye bunge pia wao waweze kusema neno. Karibu sana na useme order, Mr. Speaker sir.
Mr. Speaker sir, karibu sana. Mimi naitwa Sultan Musa kutoka Ulaya. Hapa Nyeri kuko na amani. Ile shida tuko nayo kidogo, tunaweza omba serikali tusaidie, ni shida ya mafuta. Mafuta, bei ya mafuta iko juu kidogo, tunaweza omba serikali kulingana na ile mwelekeo inaenda hapa nchini Kenya na hata huko nchi zingine, mujaribu kuangalia bei ya mafuta inatusumbua kidogo, ndio tuone vile tunaweza endeleza maisha hapa mjini Nyeri. Asante sana.
Naam. Haya, kunaona kuna mwingine ameinua mkono hapa, acha tumpe nafasi.
Kwa majina naitwa Gladys Nyawira Murage. Mimi nafanya biashara ya matatu ya uchukuzi, na vile ningeomba serikali kwa biashara yetu tunakuaga na mashida mingi sana. Kwa mfano NTSA kusubua magari yetu kwa barabara, na hiyo ndio tungeomba sana hiyo. Hata kama president wetu aliongea, tuliona aliongea juzi akiwa huko Eldoret, tungeomba asisitize kwa sababu bado magari yetu tunaona inashikwa kwa barabara kwa mambo ya speed governor, madriver wanasuburiwa wakienda kurenew license zao na wakienda kurenew good conduct. Tunaomba hapo serikali ituangalilie.
Anaona spika alishaenda, lakini anaona mwingine hapa anainua mkono. Haya, tuende kwako wewe. Hii leo unaitwa nani na mnasema nini hii leo?
Kwa majina naitwa Nora Wanjiku Kimani. Mimi ni mkazi wa hapa Nyeri Town, katika kijiji kinaitwa Blueberry. Sasa chenye naweza taka kuambia serikali wakati huu, kuna uhaba wa kazi katika youth hawana kazi katika hii kaunti ya Nyeri. Chenye naweza taka ku urge serikali kwa sasa, ile kitu tuko nayo saa hii ni high cost of living. Tunaomba tu wapunguze bei ya bidhaa, kwa maana sisi kama watu wenye wanatumia hawa wakulima wadogo wanataabika sana kupata kitu cha kuweka juu ya meza. So ningehimiza serikali ipunguze vitu za kukula, ndio kitu kama unga, sukari, naona bei yake iko juu, wapunguze mchele, zile vitu tu zinatumiwa na mwananchi wa kawaida. So ningehimiza serikali iangalie hiyo.
Naona mwingine hapa anachukua cha takushikia tu kipasa sauti. Haya.
Yeah, mi naitwa JJ Maina Mwangi ama hapa wananiitaga senator, maana tulikuwa tuna shindana na yule wa Matinga, nika step down akakuwa ni yeye alichukua hiyo kiti. Ningetaka niseme hivi ya kwamba kulingana na mimi serikali iko imara na inaendelea, inaenda in the right direction. However, tungeomba tu mambo ya ajira iangaliwe sana. Vijana wengi hawana kazi, vijana wengi wanaumia, vijana wengi wako traumatized na pia wanapitia mambo magumu sana. Serikali ningetaka sana sana iangalie mambo ya ajira na pia wale ambao walikuwa wanajaribu viti vya uongozi wasisahaulike, maana tulitumia muda mwingi wetu tukatetea serikali, serikali ikaingia. Ningetaka hata hao vijana ambao walikuwa wanasimama viti waangaliwe na hii serikali ya Dr. William, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na niseme ya kwamba pia watu katika uchuuzi wapunguziwe mambo yale ambayo inawasumbua. Kama venye mwenzangu amesema mambo ya matatu, tumetaabika sana kuona magari ikishikwa na kuingizwa ndani na polisi ambao tunalipa ushuru ili walipwe, na mtu chenye anashikiwa ni kitu ambacho haiko inapaswa hiyo gari ifungiwe. So serikali iangalie mambo sana na watu wapatiwe a very moderate environment ya kufanya biashara, maana maisha iko juu. Thank you.
Naona mwingine hapa. Haya, wewe hii leo kwa bunge hili unasema nini?
Mimi kwa majina naitwa Kevin Waroe, president wa Othaya huko. Na mimi naweza sema kitu moja. Serikali sisi hatusemi ati inaenda vibaya ama nini, lakini serikali watu wenye wako ground bado hawako sawa. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu, wale viongozi tulichagua, ndio tulichagua viongozi wengi, tukachagua women rep, MCA, governor. Tunaomba viongozi kwanza wa Mount Kenya tuongee na lugha moja na watutetee maisha yenye inaguza mwananchi wa kawaida, kama mwananchi, kama mambo ya mafuta imesumbua mwananchi sana. Na unajua ukiuza mafuta umeuza kila mahali katika nchi hii historia yetu ya Mount Kenya. Kwa hivyo naomba wale viongozi tumechagua watu represent vizuri na waache kugombana. Sisi tunataka viongozi ambao wanaongea lugha moja ndio tufaidike na tupate maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Thank you so much.
Na rais amezungumza. Kuna mzee hapa, labda nimpe nafasi tu kwa kifupi. Wewe unaitwa nani? Ndio niweze kuongea na spika wenu afunge kikao.
Mimi naitwa Gishinga Moita kutoka Gikodi Mukurweini. Mimi nimeona mwaka huu ungekuwa mwaka mwingine tofauti na ile ingine. Kama miaka 10 imepita ndio nimeona the first harvest kama ile nimeona wakati huu. Ningeomba serikali ilete fertilizer ingine hii short rains tupande mahindi tena ndio tuongeze harvest iwe kama ile imekuja sasa. Tushukuru hiyo hapo, tumeona njaa sasa imeisha. Sasa sufuria itakuwa kwa meza, sufuria itakuwa kwa kitchen, sio kwa kichwa.
Haya spika, kikao kimekamilika ama namna gani? Na labda hii leo mjadala uko sawa, maswala ni yale ulitaka ama namna gani?
Mjadala iko sawa. Kwanza tutaenda break kidogo, kisha tutarudi na hii tunaita Shadow Assembly. Hawa ni viongozi wa kesho 2027. Hii yote ndio itakuwa kule katika bunge la county na katika bunge la national. Asante sana.
Haya, anasema kwamba watu hao ambao wako katika bunge hili anasema ni shadow assembly, lakini anasema kwamba wanajipanga ili wapo usoni waweze kwenda katika bunge la kitaifa na lile la county. Lakini la muhimu ni kuwa Rashid, ukiwasikiza wakazi hao, ukiwasikiza wa viongozi hawa na wanasiasa hao, wanasema kwamba la msingi ni serikali iweze kufanya yale ambayo waliweza kuahidiwa. Wanasema maswala ya uchumi, wanasema maswala ya wao kuweza kufanya kazi. Lakini pia kuna mmoja amesema, ambaye anasema ni rais wa kule upande wa Othaya, anasema kwamba ingekuwa bora zaidi kama viongozi ambao wameweza kuchaguliwa na wakazi kule juu na katika nyadhifa tofauti waweze kuzungumza wakiwa na ama wanazungumza kwa umoja na wanasema maswala ambayo inaleta watu pamoja. Lakini pia wanasema kuna swala la ukosefu wa ajira kwa vijana. Maanake ukiangalia wakati huu ni saa ngapi saa hizi, na unapata kuna vijana ambao wako hapa wanapata na nafasi ama wakati wa kuweza kupiga gumzo, ikiashiria tu kuwa kuna upungufu wa nafasi za ajira hapa nchini. Hivyo basi ingekuwa bora zaidi kama basi maswala ambayo hao wanasema basi yaweze kutiliwa mkazo, viongozi wa kisiasa waweze kusikiza baadhi ya maswala ambayo watu hawa ambao ni wakazi wa Nyeri, ambao ni viongozi wa sekta mbalimbali na ambao hujipatia tu nafasi ya kuweza kuzungumza kati yao, kuangalia maswala ambayo yanawaletea shida ama wangetaka serikali ipatie kipaumbele. Kutoka kaunti ya Nyeri narejesha kwako studio Rashid. Ndivyo hali ilivyo. Bunge la wananchi wa kaunti hii ya Nyeri, wao wakisema wanayotaka zaidi ya yote nafasi za ajira, uchumi kuboreshwa na amani, na ili kuwe na pia nafasi bora ya wao kufanya biashara. Rashid, kazi kwako.
Naam, shukran sana Martin Mnene, asante sana. Mwanzo nimefurahi kwamba angalau tumeweza kupata kauli tofauti tofauti kwa bunge la wananchi, maanake ni siku yao, siku hii ya leo, sauti zao ndio muhimu zaidi, wakizungumzia masuala ya ajira, wakizungumzia masuala ya amani na pia vile vile wakizungumzia masuala ya kuimarishwa kwa uchumi hapo nchini Kenya. Kabla tuweze kuelekea kule katika eneo la Nyeri, kwa tunazungumza kwa kifupi kabla tuje tumlete ndugu yangu Swale Oyawa aweze kuchangia, ni kwamba umesema nyinyi mnaona kwamba suluhu peke yake, hakuna njia yoyote ambayo inaweza kuchukuliwa ikazalisha matunda isipokuwa Rais Daktari William Samoei Ruto kukaa meza moja na kiongozi aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Amolo Odinga. Lakini swala tunauliza ni kwamba wakae kwa lipi? Kwa sababu yale ambayo labda pengine anataka kuyapigania anaweza kushinikizwa kwa njia zingine mbadala. Umesema hizo njia mbadala haziwezi kuzalisha matunda. Hasa kikao hichi wa kikao nadhani kitazalisha kitu gani?
Nafikiri umeuliza hizo swali ndugu yangu Abdalla. Nafikiri kukaa kwao ni lazima watarithiana kuhakikisha kuwa nchi inaelekea kwa njia ambayo inastahili. Na nchi kuelekea kwa njia inayostahili, umesikia watu wa Nyeri wamesema hawana kazi, maisha yamepanda, kuna shida hapa na pale. Na ndio maana hawa wawili wakikaa watakuwa na kule kuelewana, kusema kwamba sasa mimi kama Mheshimiwa Raila Odinga ningelipenda wewe kama rais, malalamishi yangu niliyapeleka bungeni hayakusikizwa. Sasa tumepatana ana kwa ana mimi na wewe, na sasa lile ambalo unastahili ulifanye, tafadhali peana ajira kwa vijana. Sisi tulipokuwa kwa ile serikali ya handshake kulikuwa na ajira kwa vijana. Wewe ulisema vizuri ya kwamba utapeana ajira kwa vijana Wapande miti, miti haikupandwa. Utapeana ajira kwa vijana, wa nyumba kupitia kwa ujenzi wa nyumba haikufanyika. Lakini sasa kwa vile nimekutana nawe tufanye hivyo. Na pia vile umesikiza ukisema kuna ukabila pia umekithiri. Ni viongozi wangapi ama ni kabila gani ambayo iko kwa uongozi, iko na vyeo vingi kupitia kwa serikali? Ni kabila gani ambazo unaona zinalalamika? Kwa hivyo hilo ni swala ambalo lazima tuliangazie, na wanapokutana wawili wakikaa, nafikiri maswala haya yatasikizwa na tutakuwa na kipaumbele ya Kenya kwenda mbele.
Na msala nafikiri unaweza kumsikiza mwalimu anasema kwamba lengo si kukaa ili kwamba waliopo huku watake kuwa serikalini. Lengo lao ni kukaa kuweza kuafikiana, ili nitalifanya kwa muda fulani, ili nitalifanya kwa muda fulani. Itazalisha. Maana jana umeweza kumsikia pia aliyekuwa waziri mkuu akisema kwamba yeye hana shida na mazungumzo. Jana alikiri kwamba yuko tayari kwa mazungumzo. Mwingine naye akamwandikia katika mtandao wa kijamii kwamba mimi niko nasafiri, lakini nikirudi wakati wote unaweza kunitafuta. Inaonyesha wazi kwamba bado hakuna ile nia ya watu kukaa chini.
Rashid, mimi nataka kueleza ukweli kama Mkenya mpiga kura ambaye kwa wakati mmoja alikuwa kwa mrengo wa Azimio na mambo ulipoenda mrama nikajipata niko katika mrengo huu mwingine. Ya kwanza, Mheshimiwa Raila Odinga kama anaweza hakikishia Wakenya kwamba gharama ya maisha ikipunguzwa maandamano zitaisha, hakuna ukweli hapo ndani. Ya pili, Rais William Ruto anajua alichaguliwa na Wakenya kutoka kaunti mbalimbali 47 kote nchini. Mheshimiwa Rais asikize Wakenya. Ukweli wa mambo, Rashid, ni kwamba saa hii Wakenya wako njaa, vijana hawana kazi, na hayo unaona yameelezwa kule Nyeri, si Nyeri pekee, ni katika kaunti zote 47 kwamba haya masala yako ni kweli, na walioathiriwa sana ni vijana, wanabiashara, wamama, wazee na mpaka watoto ambao wanaenda shule. Unapata saa hii si rahisi hata mzazi apatie mtoto nauli ya kwenda shule. Kama rais anafaa kufanya nini? Kuna ile hata adui yako akisema ukweli, kubali kwamba ni ukweli hata kama imetoka kwa mdomo ya adui yangu, na uongo ikisemwa, kubali hii ni uongo hata kama imetoka kwa mdomo ya rafiki ya. Rais asikize Wakenya na ajue kama rais yeye ni ishara ya umoja. He is the symbol of national unity, kwamba Wakenya wote sasa tuko chini ya rais wa tano William Samoei Ruto, ambaye kipindi chake ni miaka ngapi? 5, na mwaka wa kwanza ndio huu unafanya nini? Unakamilika. Rashid, mimi ningependa kuhimiza kiongozi wa Azimio Raila Odinga akuwe msema kweli na apiganie haki kwa njia ya ukweli pasipokuwa na nia fiche. Saa zile tunafunga barabara, tumeharibu biashara za watu wengine. Saa zile tunaenda kufungia watu wengine wasitoke manyumbani kwao waende kazini, juu sisi hatukuridhika na matokeo ya kisiasa, hatuumizi rais, tunaumiza jirani zetu, ndugu zetu, watoto wetu, rafiki zetu. Nilikuwa naeleza kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, William Ruto si adui yako. Mwaka wa 2007 walikuwa kambi ngapi? Moja. Leo hii mwingine ni rais, mwingine ni upinzani wake. Kama walikuwa pamoja wakati ile, walikuwa wanaongea pamoja, walikuwa wanafikiria pamoja. Hawawezi pia tuambie sahi kwamba wao wawili kama marafiki wa zamani hawawezi fanya nini? Hawawezi ongea. Lakini wakiongea, waongee kwa niaba ya Kenya na kwa niaba ya Wakenya. Kenya ningehimiza ya muhimu kabisa, vijana wenzangu, tusitumike. Wakenya tusitumike. Mwanasiasa ni mtu ambaye matakwa yake hutimia kwa njia rahisi, ambapo Wakenya wamegawanyika kisiasa, kikabila, kidini. Ndio mwanasiasa hutimiza nini? Upate ile Kenya anataka. Lakini mimi na wewe tukikaa chini, tuanze kuongea kama Kenya, tuseme gharama ya maisha iko juu, ndio hiyo bei ya mafuta imepanda, ni nini tunaweza fanya ndo wakati mwingine tusijipate katika janga kama hili? Wanasiasa watakosa ujanja.
Na bila shaka shukrani sana Swaleh. Nafikiri kwamba ameweza kueleza kinagaunaga pande zote mbili, ameweza kuonesha udhaifu wao kwamba rais asikize wananchi kwa sababu hali ya maisha kweli ni ngumu, asiangalie kuangazia kwamba yamezungumzwa ima na Raila ama na timu yake, azungumze wananchi, maanake ndio waliweza kumpa kura na atoe suluhisho la mwafaka. Kuna hoja moja kuweza kuizungumzia, ameuliza jambo la maana. Kitambo kwako ni waandamanaji wanapojitokeza wakijaribu kukabiliwa na maafisa wa polisi ili kusitisha maandamano. Tumeona hivi juzi umepita ni kwamba ni waandamanaji wakishambuliana na wanaopinga maandamano, polisi akiwa kando. Vijana pia tumeweza kugawanyana kama anavyosema Swaleh. Tunaelekea wapi?
Kabla nifike hapo, Ningerudi nyuma kidogo kwa sababu kuu ya hawa wawili kupatana. Nyuma yako kuna picha ya njiwa. Ile picha inamaanisha amani. Lengo kuu sana ni amani. Kwa sababu Rashid, sitakudanganya kwamba baba akasimama sasa hivi aseme kwamba by saa 7 maandamano itakuwa Nairobi yote, hata sisi hatutaweza fika town. Kwa nini? Mrengo wake una nguvu na vijana wanamsikiza sana. Sasa wakati watakaa na president na rais, watakuwa wamekuwa na hiyo kukuja pamoja, unaona? Wakikuja pamoja hivyo, hakuna siku ataamka aseme kesho ni maandamano, biashara tutaendelea kawaida. Okay, kurudi sasa
Kwa ufupi, kama nimekusoma, Bathsheba unasema kwamba hata wale ambao walimpigia kura Raila Amolo Odinga kama mgombeaji wa urais ni wa kutosha, ambao hatuwezi wapuuzilia mbali na hatuwezi wadharau.
sana kabisa.
Hivyo basi tukiwa tuna kwamba hasikizwi, wale watu wake pia nao.
Kweli. Kurudi kwa swali ambalo umeniuliza. Sasa imekuwa ni vijana kwa vijana wakigombana. Sina uhakika but nina small information kwamba before sasa tuseme kesho ni maandamano, kuna vikundi fulani ambazo zimejitokeza upande huu wa serikali na wa upinzani. Wanalipa vijana. Hawa wanalipa kwa sababu ya maandamano na hawa wanalipa kwa sababu ya kupinga. Sasa polisi wanabaki katikati. Ndio maana unaona hilo jambo limejitokeza kwamba kuna wakati unapata sehemu fulani waandamanaji wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini mwisho wa hilo jambo Kenya ndio inaumia. Kwa nini? Tuseme sisi kama walemavu, siku ya maandamano hatuwezi toka. Utapata wapi gari? Hauwezi ende ukafanya biashara. Mbio ikianza utafunga kazi yako haraka namna gani? Ni ngumu. Kwa hivyo hata hizi vikundi viwili wakati zinapigana, wenye kushinda na wenye upinzani, watu ambao wanateseka sana ni wananchi wa kawaida. Siku tatu Rashid, ambazo zilikuwa za wiki jana, watu walisumbuka sana. Nenda sasa kwa estate saa hii, maduka yalibomolewa, wanabeba paka milango, wanabeba madirisha, wakipata hamna stock then wanabeba, wanang'oa mlango wanaenda. Huyo mtu hajarudi job mpaka leo. Nani mwenye anaumia? Kwa hivyo
Lakini ndugu yangu Rashid, nikitaka tu kufahamisha dada yangu hapa ya kwamba amani inaanza na mimi na wewe. Na wakati mtu anaenda hata kuvunja duka ya mtu mwingine, hiyo ni uhalifu ndugu yangu Rashid. Unaenda kuvunja duka yako namna gani na wewe hukukuwa mgombea wa urais ama wewe si mwanasiasa? Hiyo ni uhalifu. Na ningependa kukueleza kwamba amani bila ukweli ni unafiki, rais.
Nataka ushikilie hapo, tutakuja tuzungumze kwa kirefu, nataka tuchukue mapumziko mafupi. Kuna mengi ambayo labda pengine tunaweza kuyazungumzia kwa Bathsheba, ni kwamba katika ule ugumu wa maisha ambao upo hapa nchini Kenya, kuna baadhi ya ndugu zetu ambao hawajui thamani yao. Hivyo basi ni rahisi kushawishika, ima kulipwa kupinga maandamano ama kulipwa kwenda kufanya maandamano. Mwisho wa kwisha maafa ni mengi, biashara zinaharibika, na pia vile vile tumeweza kupoteza ndugu zetu wengi ambao hivi sasa baadhi wamezikwa, baadhi hawajazikwa. Kitendawili kigumu sana mtazamaji, ambao tunakizungumzia katika sasa hivi, na si kitendawili cha kusema kwamba nani yuko sawa nani hayuko sawa. Hii Kenya yetu iko sawa, na kama haiko sawa itafanywaje iwe iko sawa? Nani atamsikiza nani? Nani hatomsikiza nani na kwa nini? Mengi baada ya muda usio mrefu.